Na sasa katika makala yetu ya kila siku ya Ifahamu China, ambapo sasa tangu kuzuka kwa janga la COVID-19 mengi yamebadilika kote duniani. Nchini China, chamuko hilo limewafanya raia wengi kuanza kujipikia na kula nyumbani, na sasa samani ndogo za jikoni zimepata umaarufu zaidi miongoni mwa wateja. Maelezo zaidi ni kwenye makala yetu ya hii leo ya Ifahamu China.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Kufuatia kuibuka kwa uchumi wa wavivu na uchumi wa mtu anayeishi peke yake, pamoja na janga la COVID-19, watu wengi zaidi wanachagua kupika na kula nyumbani. Hii imekuwa chanzo kikuu cha ongezeko la kasi la mauzo ya vifaa vidogo vya jikoni nchini China. Vifaa vidogo vya jikoni vinauzwa kwa kasi nchini China kutokana na watu wengi zaidi kupata milo yao majumbani ili kukabiliana na janga la COVID-19. Mnunuzi mmoja aitwaye Chai amekuwa akipata mlo wake na kufanya kazi nyumbani. Hivyo vifaa hivyo ni muhimu kwake. Na sasa anaweza kutumia air fryer yake mpya aliyonunua kupika chakula cha mayai. Kwa mujibu Chai, wateja wengi wa kike wanaipenda air fryer kwa sababu ni chombo kilichofunikwa. Wanaweza kupika baada ya kuosha nywele bila ya wasiwasi kwamba harufu ya moshi itaingia kwenye nywele zao. Wanachohitaji kufanya ni kuweka kila kitu kwenye sufuria na wanaweza kuendelea na kazi nyingine. Baada ya hapo, kifungua kinywa kitamu kinakuwa tayari. Licha ya air fryer, Chai pia amenunua vifaa vingine vidogo vya jikoni ili kujirahisishia maisha. Yeye ni mmoja kati ya idadi inayoongezeka ya watu wanaopenda kununua vifaa vidogo vya jikoni nchini China. Meneja wa duka la vifaa vya nyumbani mjini Beijing anasema vifaa vidogo na vya kisasa vya jikoni vinavutia zaidi wateja. Ongezeko la zaidi ya asilimia 15 katika mauzo ya vifaa vya kuoka limeshuhudiwa tangu mwezi Mei. Mauzo ya vifaa kuchanganya vya kielektroniki na vifungashio vya chakula yameongezeka kwa asilimia 65.76 na asilimia 132 mtawalia. Wadau wa sekta hiyo wanaona vifaa vidogo vimekuwa uwanja mpya wa mapambano kwa watengenezaji wa bidhaa za majumbani. Haya, leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.